Ni rahisi kumwamini kila mtu, ila sio rahisi imani kukubaliwa na kila mtu. Mimi sio kitu, ila mimi ni kila kitu. Ulimwengu usiostaarabika, ulimwengu uliojaa visa na mikasa. Matatizo huja panapo tatizo.
Yaani bila wewe mimi nilikuwa naishi kwa amani hapa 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 mtaani kwetu. Lakini tokeni kufahamu wewe tu David. Matatizo yaishi. Kila siku ni afadhali ya jana. Mimi nimechoka bana.
Mwanangu, sasa una vitu vingine sio vya kulaumiana bwana. Vitu vishatokea unalaumu, mimi nifanye nini?
Sio vya kulaumiana. Na huku unapoelekea huku David, nitakuacha na matatizo yako. Haki ya Mungu mimi nakwambia.
Unasemaje?
Ndio mimi nitakuacha.
Wewe mwanangu unajitoa fahamu. Mbona unajifanya mjinga? Mimi natoa siri zako zote afu uone kwa unaenda kufungwa. Natoa siri zako.
Sasa wewe David bwana tumia akili kidogo. Mambo mpita miaka kibao ishapita huko. Sasa unaongea
Kama imepita ngoja sasa tuone usifungwe. Wewe unatamia bwege kila siku bwana.
Wewe David. Yansi yule. Mwanangu ile. Mimi nilikwambia yule dada si sasa angalia mwanangu kamwacha hapa mapolini. Sasa mwanangu anaenda wapi huko?
Hebu tumia akili basi mwanangu, tumia. Wewe kamleta saa ngapi hapa? Wewe tumetoka huko, kuna mtu hapa?
Wewe, yule kibonge maele yule, ana akili zake haziko sawa. Yule ni mwanangu David, mwanangu kabisa. Sasa yule pale yule, mwangalie si yule. Ah, David mimi sikubali yule mwanangu bwana. Yule Hamisi sio jamu wangu bwana. Acha! Acha! Wewe.
Mara mkuu wa majini, naomba idhini ya kulipiza kisasi cha dada yangu. Yule kijana amemkosea sana sana dada yangu. Ninavyozidi kumwona naumia sana moyoni.
Jifunzeni kuwa na moyo wa busara. Sio kila ubaya unalipwa kwa ubaya. Mmewatesa sana hao vijana, waacheni sasa waishi kwa uhuru.
Sitaki, nimesema sitaki. Kama uwezi, nitafanya kwa matakwa yangu mwenyewe.
Kama wewe ndio mkubwa, utafanya unachotaka wewe. Kama mimi ndio mkubwa, utafuata nachotaka mimi.
Halo wenyewe. Sister. Wenyewe. Dada. Ah, huyu bwana kwa kuzurura bwana huyu. Eh, dada.
Ni nini wewe? Dadako yake simu chaji. Funguo ninayo mimi.
Eh? Wewe umejuaje kama mimi nataka funguo?
Baadaye nitakupitishia.
Au umeniona? Aya bwana, basi nikuta hapa haina shida. Nipo, maana imefika muda. Haya. Wewe kaniona. Ukajuaje kama nataka funguo? Hmm? Acha nikuta hapa. Eh. Jua. Da, jua.
Kunywa. Kunywa, wala munywi. Kunywa ni kama mimi. Kunywa. Kunywa. Ila kunywa.
Akunywa. Tumia yote ya kwako. Kunywa, kunywa. Kunywa. Maisha ndo yale. Jana leo. Ila kuna kitu nimekumbuka. Nilikutana na wasichana wawili. Mmoja mweupe, mwingine African Beauty. African Beauty. Hicho nyuma yule. Kunipiga mimi. Wasichana wananipiga mimi wasichana. Kumbe wale wasichana. Nilikuwa nimepigana na gentleman. Pigana gentleman yule pigana na wanaume wenzangu. Watoto wa kike. Inauma. Inakera. Inakera. Inaongea hapo nijibu. Wewe chukuliaje? Au kisa nimenunua maji.
Kwa nini mmemtesa kijana asiyekuwa na hatia? Mkiendelea nitawapoteza kama nilivyopoteza wenzenu.
Kila siku mimi. Wewe.
Samahani dada. Yaani toka nilivyokuona hivi kidogo moyo wangu kweli naweza kufahamu jina lako? Eh? Naweza kufahamu jina lako? Naomba basi uniambie kidogo nipate ku. Soma nikalia kimya ndo nini? Eh? Kwani siku siyafunga? Basi naomba basi basi nakualika basi au nitaka nikutoe nini? Sasa basi na mimi nijibu basi nipate hamasa kidogo ya kuongea na wewe. Eh?
Haiwezekani. Lazima nilipe kisasi cha dadangu. Kama ameweza kumfungia dadangu, mimi hatoweza.
Mna uhakika na unachokisema? Unajua Mariam ni mkuu wa majini.
Kama ni mkuu wa majini, basi mimi ni kiboko wa majini.
Sawa sawa.
Habari zako je?
Karibuni wana. Karibuni jamani. Kwema. Ndio.
Tumeleta funguo.
Ah, asante. Sasa huyu ndugu yangu mimi yuko wapi? Na mnaye muda sana sijamuona.
Hatujui. Hatujui.
Kumbe hajafa. Kumbe hajafa bado,